Maandamano yametokea jijini Nairobi, Kenya, mamia ya watu wakijitokeza barabarani baada ya maafisa wa kaunti ya Nairobi kubomoa nyumba na maduka yao katika mtaa wa Korogocho. Maandamano yameanzia katika mtaa wa mabanda wa Korogocho na kuenea hadi barabara inayounganisha mtaa huo na sehemu zingine za jiji la Nairobi. Waandamanaji wamefunga barabara na kuchoma tairi za magari wakati wa maandamano. Polisi wamekabiliana na waandamanaji kwa kutumia gesi ya kutoa machozi na risasi. Mtu mmoja amejeruhiwa katika makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Ubomoaji wa nyumba za watu na maduka umefanyika wakati serikali ya Kenya inaendelea kutekeleza agizo la watu kutotoka nje ya nyumba zao kati ya saa 1 kamili jioni na saa 11 asubuhi ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Watetezi wa haki za kibinadamu wamekosoa sana ubomoaji huo.
Walikuja wakatubomolea nyumba, hatuna mahali pa kuenda. Saa hii tena ni soko. Sasa watu waambie sisi tutaenda wapi sisi wa Kenya? Mtoto wangu ako nje. Nimekuja nitafute nipate rent, niende nikomboe nyumba. Kazi imefungwa. Tunataka tuambiwe haki yetu iko wapi?